Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama tunavyoendelea kufahamu kwamba zoezi la uandikishaji la ya kudumu la wapiga kura limeanza, linaanza kesho tarehe 20. Sasa mimi naendelea kuwapa update za mikoa ambayo inaendelea kutoa kuita watu kwenye usaili, na this time around tuko mkoa wa Kagera na niko katika jimbo la Biharamulo Magharibi ambapo kuna tangazo la watu ambao wameitwa katika jimbo hili. Wako watu kama 610 hivi wameitwa kwenye usaili. Sasa cha kwanza lazima tunoti tangazo linasemaje? Anasema kwamba tangazo la kuitwa kwenye usaili, ambapo anasema hivi: kutakuwa na zoezi la uandikishaji daftari la kudumu la mpiga kura linalotarajiwa kuanza tarehe 5 mwezi wa 8 2024 hadi tarehe 12 mwezi wa 8 2024 kwa muda wa siku 7 tu. Hivyo afisa mwandikishaji jimbo la Biharamulo Magharibi anapenda kuwataarifu waombaji wa nafasi za kazi ya muda ya waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric wote waliokidhi sifa na kuitwa kwenye usaili kuwa usaili huu utafanyika tarehe 22. Guys, tarehe 22 unajua ni waya hapa, tarehe 22 mwezi wa 7 2024 siku ya Jumatatu na saa 3 kamili asubuhi katika shule ya msingi ya Biharamulo iliyopo katika kata ya Biharamulo mjini. Sawa, nitasikitika sana endapo mtu atakuja kusoma hili tangazo wakati usaili umeshapita. Kwa hiyo naomba kama utapata hii taarifa, hebu mfahamishe na mwenzio. Sasa kuna vitu vya kuzingatia. Nasema hivi, wasailiwa wanaoitwa kwenye usaili wanapaswa kuzingatia mambo muhimu yafuatayo. Cha kwanza ni kuja na kitambulisho kinachotambulika kama vile NIDA au kadi ya mpiga kura. Lakini mbili, kuja na vyeti vya elimu ya kidato cha 4 na kuendelea. Tatu, kila msailiwa atajigharamia chakula, usafiri na malazi. Lakini namba 4 ni kwamba waombaji kazi na ambao majina yao hayajaonekana katika tangazo hili wasisite kuomba tena pindi nafasi za kazi zitakapotangazwa na kuzingatia masharti ya tangazo husika. Orodha ya majina walioitwa kwenye usaili yameambatanishwa hapo. Sawa, lakini pia unaweza kuyapata kwenye tovuti ya www.biharamulo.dc.go.tz. Ili tangazo utalipata humo. Sasa kuna orodha ya watu ambao wameitwa kwenye usaili iko hapa, na kama we jina lako utaliona humu basi tarehe 22 saa 3 uwe pale. Lakini kama jina lako haulioni humu, basi next time around itakapotokea kazi za namna hii usiache kuomba. Watu wangu wa Biharamulo, please please msiniangushe, hebu tokeni hapa muweze kuenda kwenye usaili huu. Majina ni mengi, yako around 610 hivi, na siwezi kuya expose yote hivi. Cha muhimu ni kwamba nitaweka link hii kwenye description hapo, utaweza kudownload hii PDF na wewe kuanza kuangalia jina lako taratibu. Tumeshatoa majina ya Bukoba Manispaa, tumeshatoa majina ya Misenyi na sasa hivi tunatoa ya Biharamulo, na nitaendelea kutoa majina mengine kadri ninavyoyapata kwenye mkono wangu. Kwa hiyo ninachokuomba usiache kusubscribe kwa sababu huwezi jua mkoa wako ni lini. Tumeshatoa majina ya Kigoma, tumeshatoa majina ya Tabora, tumeshatoa majina ya Katavi. Sasa hivi tumekuja mkoa wa Kagera, na tukitoka hapa tunaenda mkoa wa Geita na tutaenda na Shinyanga, hivyo mpaka mikoa yote Dar es Salaam, Arusha, Mbeya tutawafikia. Cha muhimu ni kunoti ni kwamba majina ni 610. Hebu angalia kama jina lako limo. Niseme kwamba nawatakia usaili mwema. Mukama abalinde. Bye bye. See you next time with me Teacher D.